Continue.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Hey, hey, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Mega TV Online na moja kati ya habari ambayo niko nayo ya moto kabisa ni habari ambayo inatokea pale Usafini WCB Wasafi kutoka kwa Bwana Chibu Denga. Umeona bana, Diamond Platnumz ameweza leo kushangaza baada ya clip kuvuja akiwa anafanya tukio la kipekee kabisa. Hii ni baada ya kuonekana akiwa anamvisha pete mwanamke ambaye ni mgeni kabisa, ambaye hajawahi kuonekana kabisa kwenye nyuso za watu au kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa hawamfahamu kabisa. Umeona bana. So Diamond Platnumz ameweza kumvisha leo mwanamke pete. Umeona bana, watu wengi sana walikuwa wanategemea labda Diamond siku ikitokea anamvisha pete mwanamke atamvisha Zuchu au Tanasha Donna au Haila ambaye alikuwa anafanya pale Usafini kazi ya utangazaji. Umeona bana. So imetokea hivyo, lakini watu wengi wakisema kwamba labda ni swala la kiki, Diamond Platnumz hawezi kufanya swala kama hivyo au uamuzi kama huo pasipokuwepo na Mama Dangote au familia nzima wa Wasafi. Maanake clip imewaonesha wao wawili kama unavyoiona hapo kwenye hiyo hapo video yako, Diamond Platnumz akiwa na huyo mdada ambaye yeye jina lake la Instagram anatumia official HY. Umeona bana, sijui ni kirefu chake ni nini, umeona bana. So iko hivyo. Watu wengi sana wamejaji, wametoa maoni yao kwenye komenti wakiongelea inakuwaje Diamond asimvishe pete Zuchu, kama ilivyo ada, kama inavyojulikana kwamba Diamond na Zuchu ni wapenzi, na watu wanajua kabisa kwamba Diamond akija siku kusubutu kumchumbia mwanamke au kumvisha pete mwanamke basi itakuwa ni Zuchu, sio mwanamke mwingine. Mashabiki wengine katika komenti wameongelea swala zima hilo la kuvishana pete kati ya Diamond na huyo mwanamke, kwamba labda ni ile movie ya Netflix. Kama unakumbuka kipindi fulani hivi ilivuja clip ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz akikisi au akila denda pamoja na mwanadada Fantana, umeona bana, mwanadada kutoka Ghana, lakini mwisho wa siku ikaja ikafahamika kwamba sio kweli, so reality, bali ilikuwa ni kiki au, na pia ilikuwa ni masuala fulani hivi ya kwenye hiyo movie ya au filamu ya Netflix ya Young Famous of Africa ambayo Diamond Platnumz pia Zari ameshiriki humo ndani, lakini pia Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kutoka pale South Africa. Umeona bana, ikumbukwe hilo tukio pia lili vuruga kidogo mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Zuchu aliweza kuandika hadi status ya Instagram kwenye peji yake kwamba yuko single na ameachana na Diamond. Yani Zuchu alitangaza kabisa kuachana na Diamond baada ya kuona ile clip ambayo iliweza kuachiliwa ya Diamond pamoja na Fantana. Jidada fulani hivi limepanda juu kinoma noma, yani kama shakupe fulani hivi akiwa anadendeka au akiwa wanakulana denda, umeona bana, denda fulani hivi la mahaba. So hicho ni kitu ambacho kimefanya pia watu waone kwamba inawezekana ni masuala ya movie ya Netflix au filamu ya Netflix kwamba inaweza ikawa isiwe hivyo, ikawa ni uongo. Umeona bana, tupate wasaa mfupi au wasaa mchache wa kusoma komenti chache za wadau ambao wametoa maoni yao juu ya issue hii hapa ya Diamond kuweza kumvisha pete huyu mwanadada ambaye anaitwa Official HY. Umeona bana, kuna huyu hapa Zuri Comedy anasema yani inakuwa overs sana mjukuu wangu, yani tumwache Zuchu, mtoto amejitunza, twende kwa shangazi kama ili hapana, we need Zuchu jamani. Kuna mwingine anaitwa Kevin anasema bahati nzuri bio yake inajieleza, ndio creator wa ile series yao ya Young Famous. Umeona bana kwamba huyo mdada HY Official ni ndio content creator wa ile series ya Young Famous, kwamba kunawezekana kweli kuna ukweli ndani yake kwamba yule bidada anafanya umefanya kiki au anafanya mambo fulani hivi ya movie. Umeona bana, Kuna huyu Damamu anasema kiki za kisenge kuzima birthday ya Kiba hatutaki. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Tanzania Gospel anasema he, mbona ghafla sana amtupumzishi. Kuna huyu mwingine anaitwa Airat anasema sura chafu domo sasa kama Fantana. Kuna huyu mwingine anaitwa Presenter Zai anasema mnataka kuua Zuchu na pressure tu. Umeona bana. Lakini kuna huyu hapa mwingine anaitwa Zelea Wanda anasema siku mkimwelewa Mondi Bongo Flava bye. Kuna mwingine anaitwa Wadada anasema kwa hapa Tanzania shida ya kutafuta wadada wa kazi za ndani. Okay. Kuna mwingine anaitwa Isikena anasema haya nimeachia mafesti hivyo komenti yake katukana matusi, tunaachana nayo. Kuna huyu Saidi anasema tunasubiria video yake Diamond kutoka WCB. Kuna huyu anaitwa Remy anasema hela unayo lakini unatoka na pisi za kawaida. Kuna mwingine huyu mwingine anasema kama uko single usiangalie status zangu. Okay, sawa. Lakini Evans anasema sio Zuchu tena. Kuna Lomi yeye anasema kwamba huyo Khadija Kopa katoka wapi jamani? Kuna huyu Razid anasema Simba Mnyamwezi umetisha kinoma noma, umeona bana. Lakini vile vile kuna huyu Kamba anasema noma. Kuna huyu Uz Fashion anasema Zuchu piga mtu risasi, uwa kesi utuachie sisi tutaimaliza. Kuna huyu Alphonse anasema kwa mimi ninavyohisi watu wapo location for young millionaire in Africa. Umeona bana. Kuna huyu Paino anasema Diamond muongo muongo sana, hatuwezi tukamwamini. Mwingine anaitwa Pizo anasema anavyojua Mondi huyu hawezi kumwacha aisee. Lakini kuna hili anasema jamani, mbona kama ni nyimbo mtatua Zuchu wetu, mtamua Zuchu wetu kwa pressure. Star anasema ke jamani, mbona ghafla sana mtupumzishi. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Austin anasema jamani, tangazo la Netflix. Hivyo komenti ni nyingi, lakini tunaomba tupite na hizo chache, au naomba nipite na hizo chache. Kuwa kwanza kuzipata video zote ambazo zinakuwa zina trend au habari ambazo zinakuwa kwenye headlines. Hapa hapa ndo mara pake Mega TV Online. Hakikisha tu umesubscribe na umegusa alama ya kengele. Yaani unachotakiwa kufanya ni kugusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini kabisa ya video yako, na alama ya kengele ambayo itajitokeza iguse, kisha turn on